Ni shida kuvibeba, lakini vipo hapa. Naonyesha mimi ni mbunifu. Kwanza kwa jina ni Johnson Lati Mtawa, ni mbunifu wa vinyago vya kuelimisha jamii. Sichongi kinyago cha aina yoyote bila elimu. Hapa tuna vitu vya kale. Kwanza nitangulie vitu vya kale. Mambo ya kale vile vile ni mtafiti na tulikotoka na tulipo. Najisema kwamba nina bahati kwa sababu mama alikufa na nyonya, nikalelewa na bibi mkoroni, nikalelewa na babu na baba yangu mkoroni. Kwa hiyo nikawa najua hata wazungu walivyoingia, nikawa najua mambo yote ya kale yapo hapa. Mfano tulikuwa tunatumia hii kama nyungo, ungo kwa ajili ya kutumia ugali, ilikuwa inaita ichiwo kwa lugha ya Kindali. Lakini wakati huo wazee hawakuwa na vitu vingine, majani walikuwa wanatumia kwa kukamulia maziwa na kugandishia vile vile. Lakini hii vile vile nimetunza, najua mna haraka. Vile vile hatukuwa na madawa haya, madawa ya hospitali walikuwa natumia hiki kibuyu walikuwa naita ifinga kwa ajili ya nini? Kuweka dawa. Mtu labda kama anaonekana saizi tunaita kwa shako, lakini muda ule walikuwa natumia nyoka, labda kama aligusa nyoka mahala, alikuwa kijana na konda, wanamwekea dawa hii, wanaweka dawa ilikuwemo humu, anakunywa anapona, na nimeshuhudia mwenyewe. Sasa hospitali hatukuwa nazo huko, madawa yote ilikuwa yanatumika ya kienyeji, ila wazungu tu wakawa wanachukua hayo ya majani wanatengeneza wanarudisha kwa ajili ya kutoa. Vile vile hatukuwa na mambo ya sahani, walikuwa wanatumia samani ikipasuka, lakini unga kwa sababu ilikuwa kazi kuja kutafuta, ilikuwa inaitwa akabiga kwa ajili kwa lugha ya Kindali. Wanaweka maziwa humu, kama labda amealika ni watu wengi, basi walikuwa naweka, vilikuwa vikubwa kidogo, wanamimina maziwa pale, wanachukua kwa kutumia majani fulani, majani fulani ya miti ilikuwa inaitwa mgome. Vile vile hatukuwa na mambo ya vikombe, walikuwa natumia hivi vibuyu, kwa lugha yetu ilikuwa inaitwa kapindi. Unachota bila kujua mdudu yupo, lakini anakunywa. Vile vile hatukuwa na mambo ya vichanio vingine. Mimi walikuwa natumia vichanio vya asili, lakini na mimi mwenyewe natengeneza vichanio vya asili kwa kina mama na vimetokea huko mbali. Vile vile tulikuwa na magome ya miti. Bahati mbaya mkuu wa mkoa sijaleta hapa, vyote viko vimejaa ndani, vinaweza kujaa hapa. Walikuwa natumia hii kwa kugonga gonga gome hili lilainike mpaka lisukwe liwe nguo. Vile vile baada ya kazi walikuwa wanapata mwingine uchumba umumu, njuga anacheza kidogo anaimba. Sasa wanamchagua nani huyu mwimbaji mzuri, alafu anapata na uchumba vile vile njuga. Alafu wakati huo huo walikuwa nagandishia, hapa nimeweka mfano tu, walikuwa nagandishia maziwa kwa kutumia vibuyu, lakini sasa hivi tunatumia hizi plastiki. Wazee hawatumii sana hiyo, maziwa yanakuwa si mazuri, yanakuwa maji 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 huku kabla ya kilo. Hivi ni mtu mbunifu, natunza mpaka vitabu vya Nyerere alivyokuwa anaunda, kwa wanabonda bonda bila kutumia kilo. Naona amebonda hiki kimebondwa kwa lengo kumdanganya yule anayenunua. Sasa bila kujua anachukua, kumbe amebonda huku sio kilo kamili. Ikabuniwa kuwa vije vipimo kamili vya kilo. Tunashukuru. Na sio hivyo, kulikuwa na marimba. Mzee akiona anapunguza, apunguze mawazo, basi anakaa mahara, anafumba na macho, anapiga marimba, mawazo yote yanapotea. Leo tunaangalia nini? Runinga. Tulikotoka tulipo.
Huwa natengeneza vitu ambavyo nyie wasomi naita attractive, vile vivutii vinavyovutia tu, haviuziki.
Huwa anatengeneza vitu vinavyouzika, sellable, vinavyouzika. Lakini sasa vinauzika, huwa anarundika na kuja navyo nyumbani. Watanzania wengine wanataka nje ya nchi na ndani ya nchi. Siendi huko. Nashukuru ilikuwa ni mara ya pili sasa nipowakilisha safari fulani Dar es Salaam na Iringa. Lakini ninapokuja labda nane nane basi vinakaa. Kwa hiyo havina soko, lakini vinatumia vanishi, vinatumia muda.
Natumia miti yangu niliyopanda, mnaona mazingira haya, lakini nina watoto wanaosoma bado najipinda, kaya yangu ndio hii. Kwa hiyo maisha yangu si mazuri. Pamoja na kutengeneza bibi, ilikuwa kwamba umma uone, unapoona uniwezesha angalau kwa lipi vifaa duni, kitu kukilainisha mkuu wa mkoa kiwe kama hiki kilaini, na maana nimetumia nguvu ya misasa ya kienyeji. Tuna misasa ya kitaalamu ambayo mingine natumia umeme. Hilo tu soko na kukaa nikisha onyesha na vileta mnakaa. Safari fulani nakuja tonight, naweza labda mmeambiwa mara kawaida, nyewe mnajua unapoambiwa tatu ni tatu, unapoambia nne ni nne, unapoambia ni tano ni nne. Kile ulicho nacho kije kinalingana na ulivyolala. Tunaelewa uchumi, lakini mipango ikiwa mapema hakuna kinachoshindikana. Hilo naloliona ni changamoto. Vifaa duni vya ufundi, vifaa navyo vichonga vinarundikwa. Nyumba hii nasema nikileta hapa hapa pote patachafuka peke yangu, lakini haviendi mahala. Nimeonyesha umri wangu naoona nipo hivi vinavyoona. Kwa hiyo siendi mbele, sirudi nyuma. Lakini Watanzania wengine wanahitaji ufundi wangu, wanahitaji bidhaa zangu zinunuliwe, lakini niuze wapi? Nashukuru, sikuchoshe na mimi.
Hamna. Nashukuru mzee wetu, sio mara yangu ya kwanza kukuona. Nilikuona kwenye Kimondo, nilikuona Iringa, na nina taarifa kwamba ulikuwa Dar es Salaam. Hata Dar es Salaam soko ulikosa.
Nilikwenda.
Biashara ni matangazo, biashara ni kujitangaza. Sasa tunamsaidiaje huyu?
Tulikubaliana na yule mama yule wa TANAPA yule kwamba huyu haya mazingira si tunaona leo tulipofikia tuko nje, lakini tungeweza kuwa ndani kwenye nyumba ya aina ya kitalii, very simple, ambao eneo tayari tumeshaliona analo, tuka design aina fulani ya nyumba. Hivi vitu badala ya kuhama tena virudi ndani, tungeviona ndani, yani kwenye nyumba fulani. Sasa wakati huo sasa tukifika tunafika ndani na mtu yoyote mgeni anakuta hivi viko ndani.
Ongea na Ngorongoro, sasa hivi tunatengewa budget kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi zile tunafanya kwa kila miezi mitatu mitatu, kuna activity ya kutekeleza. Nadhani labda Januari kwenda mbele, katika miezi mitatu inaanzia Januari kwenda mbele, nadhani tunaweza tukapata hiyo fedha kwa ajili ya kuanza kununua vitu kama hivi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 071329.
4580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.